Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Katika kipindi hiki siku zote tunaangazia mambo mazuri kabisa ambayo yanajiri katika maisha yetu ya kawaida, lakini tukimtazama Mungu kwa kupitia vijana ndani ya Ukristo. Na siku ya leo tunaendelea na somo letu katika kipengele cha tatu ambacho hiki leo kinatumaanisha na kuchukua ukuu wake kwa kupitia somo linaloitwa ndoa. Huko nyuma tumeanza na mambo mengi, tumezungumza kuanzia mahusiano, tukaenda kwenye jinsi gani uingie kwenye ndoa, na sasa leo tunazungumzia ndoa yenyewe. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Habari za tangu ilipopita?
Tunamshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema na huruma zake tunaziona kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Ndio,
Tumerudi tena leo kwa ajili ya somo letu la leo ambalo tunazungumzia ndoa.
ndio, ndio,
Nini umeandaa kwa ajili ya watazamaji ili vijana waweze kuona, lakini pia hii ni kwa ajili hata pia wazee, kwa sababu unapozungumzia ndoa inagusa watu wa rika zote.
ndio.
Kuna vijana wanaoa, kuna wazee wanaoa, na hivyo ndivyo inavyokuwa.
Ndio.
Kipi umetuandalia siku ya leo?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia, na katika vipindi viwili vilivyopita tulikuwa tunagusia habari ya kijana anapojiandaa kuingia kwenye ndoa, lakini leo sasa tunaingia kwenye ndoa yenyewe.
Naam. Naam. Kabisa. Kwenye ndoa yenyewe. Ehe.
Kwa yule ambaye hajawahi labda kutusikiliza, majina yangu naitwa Kasisi Peter Hodram Chikoga.
Naam.
Ninatumika Kanisa Anglican Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, lakini niko kule Toa Ngoma, mtaa wa Mtakatifu Agustino wa Hipo. Mada yetu ni ndoa.
Yes.
Mada hii ni pana sana, ni kubwa sana, lakini tutakwenda kwa hatua kwa hatua.
Kabisa. Kwa hatua.
Lakini tunapozungumza ndoa, sehemu ya kwanza kabisa tuone maana ya ndoa.
Ndoa ni nini?
Ndoa ni nini? Ndoa ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke pale wanapokubaliana kuishi pamoja kama mume na mke.
Na mke.
Hiyo ni ndoa. Na kabla ya hatua hiyo, watu wanapitia kwanza mchakato wa uchumba, urafiki, lakini tunaposema ndoa tayari ni muunganiko ulio kamili uliowaunganisha mwanamume na mwanamke kuwa kitu kimoja.
Kabisa.
Na ndio maana kwenye Biblia anatumia lugha ya mwili mmoja. Mahesabu yake ni tofauti kabisa, kwamba moja jumlisha moja ni moja kibiblia, sio mbili.
Ni moja. Sio mbili.
Kwa hiyo ndoa ni muunganiko. Kwa hiyo lazima yawepo makubaliano kati ya pande mbili, mume na mke, lakini katika pande zao kifamilia, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume, wanapokubaliana kwamba hawa watu tumeridhia waishi pamoja, hiyo ni ndoa. Kwenye maandiko ukisoma Mwanzo sura ya 2 aya ile ya 18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yake. Wa kufanana naye. Amen. Amen.
Kwa hiyo mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Uthibitisho wake ni hilo andiko tulilosoma. Alipomuumba Adamu, Mungu aligundua kuna uhitaji kwa Adamu. Mungu aligundua kuna upungufu fulani kwa Adamu. Mungu aligundua kuna ukamilisho unaotakiwa kuwepo kwa Adamu. Na ndio maana akamleta mwanamke. Na ukifuatilia mwanamke alipoletwa, maana yake ndio alionyesha ukamilifu wa Adamu. Kwa hiyo Adamu pasipo Hawa hakuwa na ukamilisho. Na ndivyo ilivyo mpaka leo. Mwanamume asipokuwa na mwanamke hana ukamilisho.
Kabisa.
Na ndio maana Biblia imetumia neno msaidizi wa kufanana naye.
Wa kufanana naye.
Sasa Hili neno kufanana naye tulichambua kidogo. Ni tofauti sana na watu wanavyolitafakari na kulichukulia katika maana yake. Neno kufanana hakumaanisha mfanano wa kielimu, mfanano wa sura, mfanano wa umbile, mfanano wa hali za kimaisha.
Wa sura.
Hapana. Mfanano ule maana yake ambacho hakipo huku kipo huku, na ambacho hakipo huku kipo huku. Kishindo ni sawasawa na mlango. Tuchukulie mfano wa mlango. Mlango, umbo la kitasa cha mlango ni tofauti na umbo la ufunguo unaofungua hicho kitasa. Lakini kunaweza kuwepo na vitasa vya milango miwili, lakini haina maana ufunguo unaofungua kitasa cha mlango huu ndio ule ufunguo utafungua na kitasa cha mlango mwingine.
Kitafungua na mlango mwingine.
Hakuna.
Ndio.
Huo ndio mfanano. Maana yake ni uwiano. Hakipo huku kipo huku, na hakipo huku kipo huku.
Huko.
Ndio tafsiri ya mfanano. Sasa nyakati za sasa unakuta watu wakiingia kwenye ndoa wakiwa wamefuata mfanano katika tafsiri za kikawaida, lazima wakutane na changamoto. Kwa hiyo Biblia imezungumza wa kufanana naye, na mwanamke ni msaidizi kwa mwanamume, yeye ndiye anayemkamilisha mwanamume. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya ndoa. Lakini swala la ndoa, ndoa ni taasisi maalum inayojitegemea, isiyohitaji kuingiliwa
Na mtu awaye yeyote.
na mtu awaye yeyote. Ndoa ni taasisi inayojitegemea kabisa, na ndio maana Biblia yenyewe inasema mtu asiingie pasipo kufikiri, kabla ya kufikiri.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ni taasisi nyeti. Watu wanapoingia kwenye ndoa wanatakiwa waingie na mitazamo mipya. Kwa mfano, kuna maeneo matatu ambayo mtu akiingia kwenye ndoa anatakiwa aachane nayo akiwa anatokea kwa wazazi wake. Akiingia kwenye ndoa, anapoachana na wazazi wake ataachana maeneo matatu. Eneo la kwanza, eneo la kimwili, kwa maana atahitaji kuwa na makazi yake. Eneo la pili ni kihisia, anatoka kihisia, maana yake wategemeane na kutiana moyo wao wawili wawapo kwenye ndoa.
Sio tena kuangalia mama.
Hapana. Na eneo la tatu ni kiuchumi. Hawa wanandoa wanatakiwa wajitegemee kwa mahitaji yao ya kila siku.
Siku.
Kishindo, tukiingia kwenye ndoa pasipokuachana na wazazi kwenye hayo maeneo, mtu atakuja kwenye ndoa na kile cha kule. Na ndio maana kuna wakati mwingine unakuta mwanamke anaingia kwenye ndoa anakuja na mitazamo ya kwa wazazi, anakuja na aina ya vyakula alivyokuwa anakula akiwa kwa wazazi.
Walikotoka kwao.
Kwa akija hapa, kule alikuwa anakula chapati, anakuja hapa anakutana na mihogo.
Anakutana na mimi napenda ugali.
Yes. Sasa anaanza kunukuu yale ya kule. Nyumbani tulikuwa tunakula hivi, nyumbani tulikuwa tunafanya hivi. Hapana, hiyo ni taasisi yako mpya, ni wewe na mume, mume na mke. Kwa lazima aachane na wazazi maeneo hayo mangapi?
Matatu.
Matatu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ile ya 5 Biblia inasema hivi, ule mstari wa 22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Yes. Cha kanisa. Wa mwili.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Naam, naam. Watii waume zao.
Alafu 25, enyi waume wapendeni wake zenu.
Wapendeni. Kwa hiyo wanaume, kazi kubwa tuliopewa ni kupenda wake zetu.
Period.
Wanawake wamepewa kazi kubwa kuwaheshimu waume zao.
Hapo full stop. Na hapa sasa ndio tunaelekea kwenye kipengele cha wajibu wa wanandoa.
Ndio.
Wajibu wa wanandoa kwa mume ni kumpenda mkewe, na mwanamke ni kumtii mume wake.
Mkewe. Mume wake.
Kutii maana yake ni kufuata maelekezo, kufuata maagizo unayopewa na yule anayekumiliki. Kwa sababu kumbuka, Kishindo, wanaume ndio wanaooa, kwa hiyo ndio wanaowamiliki.
Naam.
Si kuna zile hatua za kutoa mahari na nini.
Kabisa, mahali na nini na nini.
Kwa hiyo mwanamke yuko chini ya mwanaume. Kishindo, haijalishi elimu ya huyu mwanaume iko chini kuzidi mwanamke, haijalishi kiwango cha kipato cha mwanaume kiko chini na cha mwanamke kiko juu.
Kiko juu.
Maadamu wewe ni mwanamke, unatakiwa kumtii mume wako pasipo kujali hali yake, kwa sababu yeye tayari ni kichwa cha familia, ni kichwa cha mwanamke. Kwa hiyo wajibu wa wanaume ni kuwapenda.
Wake zao.
Na Kishindo, mwanamke anapenda sana kupendwa, na sisi wanaume tunapenda sana kusikilizwa, kuheshimiwa.
Kuheshimiwa.
Yaani mwanaume akiongea Kishindo, alafu mwanamke akawa anamkatisha katisha, iko ni kitu ambacho wanaume hawapendi.
Hapo sisitiza zaidi hapo. Maana najua wapo ambao wanatazama sasa hivi, matatizo kama hayo kwao ni makubwa, yanasababisha magomvi kila siku ndani ya nyumba.
Sawa kabisa kabisa. Ninapozungumza na wewe mama ulioko kwenye ndoa, lakini pia na baba unayetusikiliza, ni ukweli usiopingika kwamba wanaume wanapenda kuheshimiwa, wanaume wanapenda kusikilizwa. Kuna wakati unakuta ndoa ina mafarakano, magomvi, lakini kumbe eneo moja tu ambalo wanandoa hawajalizingatia ni hilo kwamba mwanamke ajue nafasi yake na mwanaume ajue nafasi yake. Mwanamke anapoambiwa kumtii mume wake, mume anaweza akaleta hoja mezani, au mume anaweza kuleta maelekezo mezani. Mwanamke kazi yake ni kutii, haijalishi hayo maelekezo yakoje. Anaweza kupata nafasi ya kuleta tu kitu kinachoitwa ushauri, lakini kutii lazima atii. Kwa nini? Ndio Biblia imesema na ni neno la Mungu kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo.
Waume zenu kama kumtii.
Ndoa nyingi zinavurugika leo ni kwa sababu ya hicho kipengele.
Asante sana.
Mwanamke anataka awe juu na baba naye juu,
Juu. Huyu anaongea, huyu anaongea.
hakuna maelewano. Lakini mwanamke akikaa kwenye nafasi yake ya kumtii mume wake na mwanamume akikaa kwenye nafasi yake ya kumpenda mke wake, ndoa hiyo itatawaliwa na amani, furaha na upendo. Huu ni wajibu mkubwa kabisa ambao tunatakiwa kuuzingatia ili tuepuke hila za ibilisi, hila za shetani, kwa sababu shetani siku zote ni mpinga mema.
Haleluya. Haleluya.
Na Mungu ni mpanga mema. Na Mungu wetu yeye ndiye mfalme wa amani. Kwa hiyo kama tunahitaji ndoa zetu zitawaliwe na amani, furaha na upendo, mfalme wa amani lazima awepo kazini, ambaye ni Mungu aliye hai.
Haleluya.
Ndoa hailindwi na nguvu za giza. Tena hapa nisisitize vizuri, kwa sababu unakuta wanandoa wengine wanafikiri ndoa zinalindwa kwa nguvu za giza.
Anaenda kuloga ili apendwe,
Anaenda kuroga ili apendwe, anakwenda kuroga ili asikilizwe, anakwenda kuroga ili chochote akitakacho kifanyike.
asikilizwe, Akisema yeye tu kikubalike.
Ndoa hailindwi hivyo. Kule unaenda tafuta matatizo zaidi. Lakini ndoa inalindwa kwa maombi. Ndoa inalindwa na neno la Mungu,
Haleluya.
ambapo huko ndiko tunakutana na Mungu aliyemwanzilishi wa nini? Wa ndoa.
Wa ndoa.
Shetani sio mwanzilishi wa ndoa. Mungu ndiye mwanzilishi, maana yeye ndo aliyesema si vema mtu huyo awe peke yake.
Sasa mtumishi, kutokana na hilo neno ambalo natufundisha kwamba mke amtii mume wake na mume ampende mke wake, miaka ya sasa dunia mzima inatamani kuona kwamba wanawake wanafanana na wanaume na wote wanakuwa kwenye level moja.
Ndio. Ndio.
Hilo jambo ni kubwa sana na ni gumu.
Haki sawa.
Haki sawa. Mimi nikifika hapo wanachoka kwanza, wanakata tafakari, hivi tunasoma maandiko ya Biblia au tunafanyaje?
Kishindo ni ukweli usiopingika kwamba kibibilia hilo swala la haki sawa kibibilia halipo.
Halipo.
Halipo. Yaani kibibilia kwa wanandoa ni lazima mmoja yuko chini, mwingine yuko juu. Yaani huo ndio ukweli na hauwezi kuufuta.
Kabisa.
Kwa sababu jambo hilo, unajua Kishindo, limeleta changamoto. Hilo la haki sawa limeleta changamoto kabisa kabisa.
Sawa. Na limevunja ndoa pia.
Kabisa kabisa. Kwa sababu kila mtu anataka awe sawa na mwenzake. Na hasa wamama unakuta wanatumia hilo neno hilo la haki sawa wanaleta kwenye ndoa.
Siku hizi haki sawa.
Haki sawa.
Lakini akija mwizi nyumbani wa kwanza kutoka watoka na panga baba. Baba.
Akitokea nyoka, baba fulani, nyoka huyo, analuka mwanamke. Sasa haki sawa iko wapi? Kishindo, tunatakiwa tuwe makini sana. Lakini ndoa sababu yake ya Mungu kuweka, sababu ya Mungu kuweka ndoa ya kwanza ni kutatua tatizo la upweke. Maisha ya upweke sio mepesi. Na Mungu aliliona hilo kwa Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza aliliona hilo upweke. Lakini sababu ya pili ni kuepuka zinaa. Hii ni sababu ya pili, kuepuka zinaa.
Zinaa.
Kwa sababu mwanamume asipooa na mwanamke asipoolewa lazima akutane na zinaa. Lakini jambo la tatu au sababu ya tatu ni kuwa na watoto au uzao. Biblia si imesema pale, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Na Kishindo kuna makabila yanazaa,
Ni kweli. Kabisa kabisa.
yani wanatendea haki,
Kabisa kabisa wanatendea haki andiko linatakaje.
yani anahakikisha 15 16 wapo hapo. Lakini ndiyo Biblia, ndio neno la Mungu limeagiza, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Ndio.
Kwa sababu ya tatu ni uzao, lakini uzao uliobarikiwa. Uzao uliobarikiwa. Ninajua kuna ndoa zingine zinapita kwenye changamoto katika uzao. Jambo kubwa ni kumwomba Mungu.
Mimi mwenyewe ni mmoja wao kati ya watu waliokuwepo kwenye ndoa na wakachelewa kupata uzao, lakini siku ilipofika Mungu alileta uzao.
Mm. Mm. Oh, naam. Mm. Alitenda. Mm.
Kwa hiyo ninazungumza na wanandoa ambao wanapita kwenye hiyo changamoto. Inawezekana miaka 5, miaka 6, miaka 10 hakuna uzao. Mwaminini Mungu. Siku ipo, usiende kutafuta uzao kwa waganga wa kienyeji.
Mm. Mm.
Achana kabisa na hiyo.
Mtoto anakuja kuzaliwa kichwa kieleweki.
Mtegemeeni Mungu. Ipo siku mama wewe utapakata na baba utaitwa baba. Lakini hilo ndio jambo la tatu ambalo Mungu lililomfanya aweke ndoa.
Mhm.
Na katika hili kumbuka, na wanandoa wakumbuke, uwepo wa watoto ndio unaohalalisha ndoa.
Mm.
Hiki kitu watu wanatakiwa kukielewa kwamba hapana. Ngoja nirudie vizuri.
Mhm. Hata mimi hapo sijaelewa vizuri hapo.
Ngoja nirudie vizuri. Uwepo wa watoto
Ehe.
sio unaohalalisha uwepo wa ndoa.
Uwepo wa ndoa. Ehe.
Watoto ni zawadi tu kutoka kwa Mungu.
Kutoka kwa Mungu.
Ndoa ni mpango wa Mungu, ni agano la Mungu.
Wa Mungu. Kwa maana hiyo unasema kwamba hata kama watoto hawapo, ndoa bado ipo.
Yes. Ndoa bado ipo.
Watoto ni matokeo na ni zawadi ambayo Mungu anatoa.
Yes. Kisiwe kigezo cha mmoja kumchapa mwenzake na mwingine kumchapa mwenzake, au isiwe kigezo cha mmoja kusema ngoja nitoke nje nikatafute watoto.
Mm.
Siku mlipokubaliana kuwa kitu kimoja, mimi naamini kabisa kila mmoja alisema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni majaliwa ya nani?
Kwa Mungu. Mm-hmm. Ya Mungu.
Ya Mungu.
Mm.
Mimi ninakumbuka ilifika wakati Kishindo, niseme tu ukweli, mke wangu alifika wakati mgumu sana, kwa sababu marafiki zake wote wana watoto,
Mm-hmm. Wana watoto wanaonyonyesha.
lakini mimi nilimwambia sijaoa tasa.
Eh. Mm-hmm.
Nilitamka Mungu, nilimuuliza Mungu, hivi umenipa tasa? Mungu akaniambia sijakupa tasa.
Tasa.
Na tukatembea katika uvumilivu huo katika neno la Mungu. Lakini sasa hivi mimi ni baba wa watoto watatu baada ya kupita miaka 6 hamna mtoto.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Miaka 6.
Sio kitu chepesi.
Hapo sasa mawifi na wengine wakishaanza kusema umeoa, tunataka tena mabibi, tunataka wajukuu bwana, unatuchelewesha.
Aya. Yes. Yes.
Hatari sana.
Kwa Kishindo, eneo la ndoa ni eneo nyeti sana, nyeti sana.
Eh. Mm, mm.
Na tunapoelekea mwishoni mwishoni sasa, somo litaendelea.
Naam. Ya, tuna sehemu ya pili.
Tuna sehemu ya pili.
Eh.
Lakini leo tuhitimishe na kipengele hichi.
Mhm.
Leo tuhitimishe na kipengele hichi. Ndoa ya Kikristo
Mm.
huwa inalinganishwa na uhusiano uliopo kati ya Kristo na kanisa. Ndoa ya Kikristo unalinganishwa na uhusiano uliopo kati ya Kristo na kanisa. Kwenye andiko lile tulilosoma la Waefeso sura ile ya 5 aya ya 32 utakutana na hicho kitu. Lakini ndoa, watu wajue, ni mpango kamili wa Mungu. Ndoa unaohitaji upendo wa kujitoa sadaka kama Kristo alivyojitoa kwa kanisa.
Mm. Kabisa.
Sasa tunapozungumza upendo, nimalizie na hapa kutazama aina za upendo. Aina ya kwanza ya upendo ni upendo mwororo, unaitwa upendo mwororo. Kwa lugha ya Kigiriki ni filia. Filia kwa lugha ya Kigiriki, upendo mwororo. Na huu upendo Ukitawala kwenye ndoa, upendo usiokuwa shuruti.
Yaani upendo laini.
Yes. Lakini upendo aina ya pili ni upendo wa kimahaba. Upendo wa kimahaba unaitwa eros, upendo wa kimahaba.
Kimahaba.
Aina ya tatu, upendo wa kifamilia, storge, upendo wa kifamilia. Alafu aina ya nne ni upendo wa kimungu unaoitwa agape. Huu upendo wa nne wa agape ndio unaoongoza aina zingine tatu zile za juu, kwa sababu huu sasa ndio unamuhusu Mungu mwenyewe, unafunika yote.
Zote ambazo ziko juu. Unafunika yote.
Kwa hiyo upendo wa agape ukitawala kwenye ndoa, hiyo ndoa watasikia tu wengine wanagombana, lakini wao wataendelea kustawi, wao wataendelea kusonga mbele.
Mbele.
Ndoa inamuhitaji Mungu masaa 24.
Wapo wanaoamini kwamba ukiingia kwenye ndoa basi kila kitu ni mstari kimenyoka.
Hapana.
Hiyo mororo unasema, unalizungumziaje hilo?
Okay.
Tumalize na hapo.
Ukiingia kwenye ndoa sio ndio maisha tambalale. Hapana. Kwa sababu Kishindo, kumbuka bado sisi sio Mungu.
Ni kweli.
Sisi ni wanadamu na tumetofautiana, na kama vyombo huwa vinagongana, hata wanadamu kugongana ni kitu cha kawaida.
Wanadamu kawaida.
Lakini tunachosema upendo wa agape ukitawala, mkigongana mnakuwa wepesi kugundua kila mmoja makosa, yeye amekosea wapi na nini afanye ili kuirudisha nini ndoa yake, kurudisha amani yake, kurudisha furaha yake.
Kakosea wapi? Ndoa yake.
Kipindi kinachokuja tutaeleza amani inatunzwaje kwenye ndoa, furaha inatunzwaje kwenye ndoa.
Haleluya. Haleluya. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen. Mtumishi, mimi siongeze neno katika hayo kwa sababu ya muda wetu unafika ukingoni kabisa mwa kipindi hiki, lakini kama ulivyosema hii ina sehemu yake ya pili.
Ndio, sawa kabisa. Yes. Sawa. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo wiki ijayo tutaendelea na sehemu ya pili.
Ndio. Sehemu ya pili.
Naomba urejee zile namba za simu ili wanaotazama watakaohitaji kupata huduma hii ya mafundisho wajue jinsi gani ya kukufikia.
Sawa. Namba yangu ni 0716 311 759.
Irudie tena.
0716 311 759. Wakati mwingine unaweza ukapiga kuhitaji ushauri wa kichungaji, maana ni mchungaji, utapata.
Naam. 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 Naam.
Kuna wakati utakuwa na uhitaji wa kiroho kwa maana ya maombi, unakaribishwa.
Mafundisho.
Mafundisho, unakaribishwa. Kuna vitu hauvielewi kwenye hiyo sekta ya ndoa, wewe piga, tutakusaidia.
Amen. Amen.
Lakini usiache kuendelea kufuatilia Channel 10 Plus kila Jumapili saa 10:30, lakini pia marudio yake ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 asubuhi na Jumatano saa 9:30 mchana.
Yes. Yes. Asubuhi. Haleluya.
Na Mungu akubariki sana.
Imebidi nipige na makofi kwa sababu mtumishi umeshika ratiba yote vipindi vizuri.
Amen.
Mpaka hapo msikilizaji na mtazamaji, tumefika mwisho wa sehemu hii ya kipindi chetu cha Ukristo na Vijana, na leo tumejifunza nini maana ya ndoa na nini kilichopo ndani yake.
Ndio. Yes.
Mimi sio na mengi ya kuongeza, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Channel 10 Plus. Jina langu naitwa Fredrick Shindo. Mpaka wakati ujao, Mungu na akubariki sana. Kwa heri.